Sema, usiogope, sema.
Wangapi wanasema na mimi nichukue?
Na Mollel amejiandaa kuendelea kuitengeneza Siha iwe Ulaya. Huyo mtu anakuambia anatuambia anakuja kuikomboa Siha. Sisi tumekombolewa, anakuja kutukomboa mara mbili mbili. Tumeshakombolewa. Hata aje nani, sisi na Mollel. Wakituletea sisi tuna Mollel mitano tena. Mama Samia.
Kwa hiyo naombeni tusifanye makosa. Mnakumbuka mwaka jana dada yangu alilazwa pale KCMC, alikuwa amevunjika mguu. Ilitumika kama milioni 7. Milioni 3 kwa ajili ya matibabu, lakini kwa bahati mbaya Mungu alimchukua, na zile milioni 3 alikuwa ametoa mheshimiwa. Lakini juzi mama naye alianguka, akawa amevunjika nyonga na mkono kwenye zoezi lile la macho pale hospitalini. Kwa hiyo alipelekwa KCMC, tumekaa pale KCMC kama wiki 3. Mheshimiwa ameweza kunisaidia, gharama zilizotoka pale ni kama milioni 3,934,000 ambazo mama amefanyiwa operation, ametibiwa, alifanyiwa vipimo vyote, yani tofauti na hiyo alifanyiwa vipimo vyote. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Mollel. Mama sasa hivi tumesharuhusiwa, yuko nyumbani anaendelea vizuri. Sasa hivi ana uwezo hata wa kusimama, ukimpa fimbo anajishika shika. Kwa kweli ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, dada zangu, chonde chonde tusipoteze hii dhahabu. Ndugu zangu watu wa Nasai, naombeni ndugu zangu watu wa Nasai, kuna watu wanapita kwa ajili ya kuwadanganya. Msidanganyike. Usidanganywe na shilingi 50,000 leo, hata akakupa milioni. Ndani ya miaka 5 utakuwa na ile milioni. Sasa ndugu zangu, hebu tuthamini mtu ambaye anaweza akatusaidia. Pesa sio kitu jamani. Umeelewa? Yaani kama hujapatwa tatizo la pale KCMC hutamuelewa Mollel. Japo si hatuombi, lakini matatizo yameumbwa kwa sisi.